Hali ya mshike mshike imetokea katika kati ya serikali ya kaunti ya Kiambu na wamiliki mashamba yaliyo karibu na barabara kuu za kaunti hiyo. Serikali ya kaunti inapanga kukata miti yote kando ya barabara na kuipeleka katika shule na hospitali itumike kama kuni. Hata hivyo, wenye mashamba wanadai kuwa wana haki ya kukata miti walioipanda wao wenyewe kando ya barabara kwa minajili ya kuuza na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Serikali ya Kiambu inadai kuwa miti hiyo imepandwa kwenye ardhi za umma na hivyo wakazi hao hawana haki ya kuikata kwa matumizi yao ya kibinafsi. Shughuli za upanuzi wa barabara zinaendelea na hivyo ni sharti miti hiyo ikatwe.
County government kama ingekuwa inafanya hivyo, ndio wangekuwa wanapanda miti, alafu sasa ikikuwa mizima sasa wanakuja kukata kufanya nini? Kupeana mahali wanataka. Lakini hii ni ya mtu binafsi amenunua mbegu na kila kitu.
Tunashindwa ni kwa nini tunakata, yani kukata miti yetu na barabara tayari imeshapimwa. Tumepatiwa 14 days tutoe miti yetu. Sasa tunaona hii kuna njia ingine inaonekana tunataka kupokonywa miti yetu.